La polisi limekuwa na mafanikio kuhusiana na kesi za uvunjaji. Kuna vifaa vingi sana kanisa la Roman Katoliki na makanisa mengine ya mjini Njombe yamevunjwa na kuibiwa vitu mbalimbali. Tutawaonyesha vitabu vya dini ambavyo vimeibiwa kanisani. Sasa sijui huyu anaiba vitabu vya dini anataka kuwa mchungaji ama ni nani, lakini wizi ni wizi. Ukichukua kitu ambacho sio chako ni wizi. Na pia kuna vitu ambavyo vimeibiwa vinahusiana na magari na vitu vingine vimehusiana na ufundi pia tumevipata vyote. Haya ni mafanikio. Baada ya tukio kuripotiwa, vimepatikana vyote. Na pia kuna mafanikio, kuna vitu mbalimbali vimepatikana, magodoro yapo na vitu vingine mbalimbali vimepatikana, pakiwepo pikipiki mbili ziko zitaonekana nazo zimepatikana. Wenye vitu hivi tutawaomba baadaye waviangalie na waje wavitambue, kama ni mali zao waje wazichukue. Mtu yoyote ambaye anataka kufanya uhalifu uamue uondoke, la sivyo wewe unashinda shambani unafanya kazi. Njombe ni kulima tu, Njombe ni kazi tu shambani, hakuna kitu kingine. Kama wewe unataka kujipatia mali kwa njia ya mkato, hakuna mkato. Ukijipatia mali kwa njia ya mkato utakatisha maisha yako brother. Achana na habari hiyo. Na pia katika kuhakikisha jambo hili haliendelei, tumeweza kuwakamata watu watatu ambao wamewafanya ukatili kwa watoto, na jambo lenyewe lina sababu ambazo sio za msingi, naweza nikasema hivyo. Mfano, mama mmoja Ludewa, mama huyu ameweza kumwadhibu mtoto wa umri wa miaka 5 kwa kosa ambalo anadai walilala usiku, mlango mtoto wa miaka 5 hajaufunga vizuri, eti ndio sababu ya kumchomachoma moto. Na hii adhabu ya kuchomachoma moto si adhabu ambayo ina faida sana sana, ni udhalilishaji wa mtoto. Na mwingine ameweza kumwadhibu mtoto wa miaka 10. Ili tukio limetokea Ihanga hapa hapa kwetu Njombe. Amemwadhibu mtoto huyu kwa kumchoma kwa kutumia shoti ya umeme iliyosababishwa na betri ya sola. Kisa na mkasa, anamtuhumu mtoto huyu kuwa yeye huwa anarina asali katika mizinga yake ambayo ameiweka kwenye msitu wa kupandwa, kitu ambacho hiyo pia si sababu. Ukiangalia umri wa mtoto na mizinga ilivyo mikubwa, tunasema huo ni ukatili. Kuna jambo lingine tena, mtoto mmoja amefanyiwa ukatili na mama yake baada ya kuonekana kuwa mtoto huyu, ili tukio limetokea Nyombo, hapa ni Njombe. Mtoto ameonekana akiwa anazurura zurura, yeye mtoto ana miaka 6 na mwenzake ana miaka 4. Sasa wanaambiwa kwa nini hawashindi nyumbani? Hilo ndio kosa ambalo mama amewachoma watoto wake, na hawa watoto wamewachoma vibaya sana, na matokeo yake hawa watoto wako hospitalini wametibiwa na wanaendelea vizuri. Wazazi wao ama watu waliofanyia hivi wako mikononi mwa jeshi la polisi. Tunatetea vijana ama tunatetea vijana, lakini kuna kijana mmoja hapa kwetu Njombe amefanya kitu cha ajabu. Kijana huyu alikuwa na tabia za kuibaiba nyumbani, maeneo ya kwao, majirani. Baba yake amemuonya huyu kijana, kijana acha wizi. Kijana alienda akadiriki, akamwambia wewe dingi vipi? Kijana mwenyewe ana maungo yana nguvu, kamwendea mzee wake, baba yake mzazi, ana umri uliopitiliza kidogo, na akamtishia kidogo kama vile anataka kumpiga ngwala, lakini baba alijitetea na kumsukuma yule kijana, alianguka kwenye jiwe, kijana amefariki. Lakini jeshi la polisi lilitimiza wajibu wake, tumemkamata huyo mzee, sheria itafuata mkondo wake kuona itaamua vipi. Mwingine kijana mmoja pia ameweza kumpiga mwenzake akidai ni mke wake, mke wa mwenzake wa zamani. Kijana huyo amesema hivi, mume wako wa zamani sitaki kumuona, tutaweza kuendelesha maisha vizuri kama huyu hayupo. Na kijana huyo alidiriki kumuua yule mwenzake na akawa anatembea na chupa ya sumu. Na kweli ilipofika siku ya siku wanamkamata, alikuwa na chupa ya sumu akainywa, na alivyoinywa amepelekwa hospitali. Madaktari wamejitahidi katika kuokoa maisha yake, lakini ikawa bahati mbaya amefariki. Huyu kijana ni sehemu ya Ludewa, amefariki kutokana na kunywa sumu. Pia jeshi la polisi limekuwa na mafanikio kuhusiana na kesi za uvunjaji. Kuna vifaa vingi sana kanisa la Roman Katoliki na makanisa mengine ya mjini Njombe yamevunjwa na kuibiwa vitu mbalimbali. Tutawaonyesha vitabu vya dini ambavyo vimeibiwa kanisani. Sasa sijui huyu anaiba vitabu vya dini anataka kuwa mchungaji ama ni nani, lakini wizi ni wizi. Ukichukua kitu ambacho sio chako ni wizi.